Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ni Libe TZ Learning Desk, subscribe. Tunaendelea na vipindi vya lugha mbalimbali, jifunze lugha mbalimbali. Tunatazama lugha ya Kifaransa na lugha ya Kiarabu. Tunajifunza lugha hizi nyingi nyingi ili tuweze kuwa na mawanda mapana na mepesi kwa ajili ya mawasiliano. Utaendelea kutufuatilia katika channel yetu ya YouTube Libe TZ Learning Desk. Kwa hiyo utakuwa una subscribe ili tuweze kwenda pamoja. Tunajifunza maneno mepesi mepesi. Aha, kwanza kabisa kama salamu kwa Kifaransa. Ahlan wa sahlan, marhaban, ana abuna Simoni fi alkanisa Kigoma. Hayatakallamu lugha arabia, ana mudarisi fi lugha arabia. Ahlan bika, ahlan bikum, marhaban bika. Ana mudarisi fi lugha arabia wa Fransia, walakini ana talib fi lugha arabia. Karibuni sana. Mimi ni Father Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Ni mwalimu wa lugha ya Kiarabu na lugha ya Kifaransa. Ningependa tuweze kujifunza maneno haya mbalimbali yaweze kutusaidia kwa lugha adhimu, lugha ya Kiswahili. Maneno yenyewe ni maneno ya kawaida kabisa ambayo tunapaswa kuyafahamu ya kila siku katika maisha yetu ya kila siku. Subscribe, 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 share ili tuweze kwenda pamoja. Tuseme moja kwa moja katika maisha tunahitajiana, tunahitaji kutambulika, kufahamika au kufahamiana. Kwa hiyo na maisha ya kila siku yanapambwa na mawasiliano. Lugha inasaidia watu waweze kuwasiliana. Kwa hiyo basi niseme tu kwamba tujifunze maneno machache ya lugha ya Kiarabu na lugha ya Kifaransa. Bonjour, bonjour, bonjour.
Kwa Kiarabu ni marhaban, marhaban, marhaban. Kwa Kiarabu salamu, marhaban, marhaban. Kwa hiyo unasema marhaban, marhaban. Unaweza lakini ukasalimia pia ahlan, ahlan. Ukiwa Libya, ile colloquial au direct ya Libya kwa kina Muammar al-Gaddafi wanasema ahlan, ahlan. Lakini modern standard Arabic tunasema ahlan. Kwa hiyo unaweza kusema ahlan, mtu anaweza kusema marhaban, ukaitikia ahlan, marhaban, ukaitikia ahlan. Au mtu anaweza kusalimia marhaban, ahlan wa sahlan. Kwa sababu lugha ya Kiarabu inaonyesha uzalendo, inaonyesha moyo wa kukukaribisha. Kwa hiyo ni kama vile unamsalimia habari yako ni nzuri, asante. Marhaban, anaweza kajibu marhaba. Ahlan wa sahlan, yani asante kwa kunisalimia. Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan. Na kama ni Kiarabu cha kule Almasri, kule Misri, unaweza ukasema tu ukasema marhaba bika au marhaban bik, marhaban bika kama unaitikia kwa mwanaume, marhaban bika. Kama ni kwa mwanamke, marhaban biki. Kama ni wengi, marhaban bikum, bikum, marhaban bikum. Kwa hiyo tumesema, tunarudia, sali, hiyo ni salamu. Sali yani hello, hi. Sali kwa Kifaransa. Kwa Kiarabu ni marhaban, marhaban. Kama marhaba ya Tanzania kibongobongo, marhaba, marhaban, marhaban. Salamu ya pili katika lugha ya Kifaransa na ya Kiarabu, tunasema habari za asubuhi. Habari za asubuhi. Habari za asubuhi kwa Kifaransa tunasema bonjour, bonjour, bonjour. Kwa kama unamsalimia kaka yako unasema bonjour mon frère, bonjour mon frère, au bonjour mon frère. Sasa frere, ukisema frere itaonekana Kifaransa chako bado hakijakomaa. Kwa unasema bonjour mon frère, bonjour mon frère, yani habari za asubuhi kaka. Ambapo kwa Kiarabu.
Kwa Kiarabu, abana ladhi fi samawati liyatakadasi isimka liyati malakutuka litakun mashietuka. Hiyo ni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike. Sasa nadhani nitazidi kuelewesha jamii iweze kuelewa kwamba Kiarabu ni lugha ya kawaida, lugha kama Kiingereza, Kifaransa, Kijerumani, na sio lugha ya Waislamu. Mimi ni padre wa kanisa Katoliki, ninabaki na imani yangu ya Kikatoliki ya Kikristo, na hapa sifundishi Uislamu, hapa nafundisha lugha ambapo wapo mapadre ambao kazi yao ni kufanya kazi katika mazingira pia ya wanayozungumza lugha ya Kiarabu. Combonian Fathers wapo hao na wengineo. Kwa hiyo kwa sababu ya interest na pia basi kwa kupenda watu waweze kufahamu haya, nimeanzisha channel hii kwa ajili ya kujifunza. Subscribe katika channel yetu, comment, share, gonga kengele hiyo uwe mtu wa kwanza kabisa. Kwa hiyo Sabah al-Khairi, Sabah al-Khairi ni habari za asubuhi. Kwa hiyo Qur'ani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, lakini Biblia pia za wanaozungumza Kiarabu, Wakristo pia imeandikwa kwa Kiarabu. Na Uislamu umekuja baada ya miaka 570 baada ya Kristo. Nafikiri hapo inaeleweka. Basi nitaandaa kipindi maalum kutoa historia ya lugha na kwa nini watu hudhani hivyo kwamba kila anayezungumza Kiarabu ni Muislamu. Wakati fulani hata ukisema bismillah abiwaribin walukudus la ilaha illa waidi, hiyo ni ishara ya msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mtu anasema padre anaongea Kiislamu. Wewe acha ujinga. Hapo naongea lugha ya Kiarabu, naongea lugha ya Kiarabu. Kwa sababu kama ni Qur'ani unaposoma Suratul Al-Fatiha, Suratul Ikhlas, hapo sasa unasema kumbe father yuko anazungumza Qur'ani.
Kwa hiyo ana ni mimi, mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiarabu au.